Uhakika wa hili kundi la wachezaji waliopo, kama kocha yoyote akija anaweza akaishi nao, na tumegusa hapa by kumbukumbu tu kwa makocha wawili ambao walipita, lakini pia hata kumbukumbu ya Fadlu msimu wake wa kwanza kwa kundi la wachezaji ambao alikuwa nao. Kocha mwingine anaweza akaja na akapata kitu kutoka kwa hawa.
Yeah, sasa nilikuwa namalizia kwenye ile issue ya mwalimu Fadlu. Fadlu yeye kuna sehemu alifika akawa hajaridhika na kundi la wachezaji ambao A aliwasajili yeye mwenyewe, B kwa kutokana na ahadi ya kuletea wachezaji wengine vizuri zaidi na viongozi. Nakumbuka moja kati ya interview ambayo aliifanya baada ya kumaliza usajili, kila kitu kimekamilika, Fadlu aligusa kwamba kwenye timu yake hamna mchezaji mwenye X factor. In terms of tukiweka kwenye mabano, Fadlu hapa alikuwa anamzungumzia moja kwa moja Faisal Salum Abdallah. Huyo ndio mchezaji ambaye Fadlu alikuwa anamhitaji kwenda kucheza zi namba 10. Kwa hiyo baada ya kuwakosa hawa wachezaji, hasa tunakuja kuangalia hawa waliopo hivi sasa. Kwa kocha anayekuja ndani ya Simba anaweza akaishi nao. Tukiangalia kwa jicho kubwa, wachezaji waliopo Simba ni wachezaji ambao in terms of experience, wengi wana experience, wengi wameshacheza kwenye maeneo mbalimbali Afrika, wengi wameshacheza kwenye madaraja makubwa makubwa barani Afrika. Lakini moja kati ya hofu yangu kubwa sana ni maendeleo makubwa ya mpira ambayo yametengeneza makocha ambao wako versatile. Nikimaanisha nini? Kwamba kuna makocha wengi wenye idea tofauti tofauti. Kichwani kwa Fadlu kuna aina fulani ya mpira ambao wanataka Simba icheze. Atakuja kocha mwingine ambaye kwenye kichwa chake atataka aina fulani ya mpira timu icheze. Ambapo hapa sasa tunaenda moja kwa moja kukuta kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wataathirika na mbadilishano wa makocha. Sasa hivi Young Africans pale kuna mtu anaitwa Aziz Andabwile. Yawezekana yeye ukimfuata sasa hivi ameweka miguu juu anacheka sana. Romain Folz ndio mtu niliokuwa namuhitaji kwa sababu kwanza amemrudisha kwenye nafasi yake asilia namba 6 anacheza. Lakini sasa kwa hawa wachezaji waliopo Simba anaweza kaja kocha mwingine. Garantia kusema kwamba hawa waliopo watatumika kwa kocha mwingine inategemeana na factors nyingi sana, ambao factor kuu ni mfanano wa kifalsafa na kimaono baina ya kocha anayetoka na kocha anayeingia. Akija kocha mwingine ambaye ana maono tofauti na yeye, moja kwa moja atafanya kama Fadlu kwamba hili kundi mimi bwana, kuna wachezaji mliosajili yeye, lakini watano mimi hapa au sita siwezi kuwatumia, labda nataka wachezaji wengine ambao wataendana na muundo ambao mimi nataka timu yangu icheze. Tayari ukisha offload wachezaji sita, wewe tena huna mwendelezo, unajenga timu upya.
Kwenye hilo eneo mimi kwa uzoefu wangu na kwenye pitapita zangu za maisha ya football, kuna ulimwengu ambao tunao, na hasa pia kwa klabu kama ya Simba ambao wao tayari wanaishi kwenye mfumo wa kisasa, kwa maana wanaendeshwa kwenye mfumo huo tunasema wa kitaasisi huo, kuna bodi, wana watu hapa chini. Tunategemea kwamba kwenye utendaji wao wa kazi kwa ajili ya plani za muda mrefu wanapaswa kuwa na kitengo cha eneo la ufundi, si ndio? Lakini pia na kamati za mashindano au kitengo ambacho kinahusika na mashindano, si ndio? Kwa mazingira namna ambavyo inapaswa kuwa kwenye soka la kisasa, timu inapaswa kuwa na project kwamba kwa sasa tunataka nini na baadaye tunataka nini. Timu tunayotengeneza hii kama kwa misimu mitatu au minne, mnyama amekuwa anajikuta makocha anayetoka na anayeingia kuna eneo ni kama wanaimba wimbo mmoja kwenye eneo zima la ubora wa wachezaji. Maana yake hata clear project ya timu, maana kuna sehemu haiko sawa. Kama kwa misimu mitatu au minne unazungumza story ile ile moja kuhusiana na quality ya wachezaji, maana yake mnafeli kuanzia kwenye usajili kulingana na aina ya project mlionayo. Nazungumza hivi kwa nini? Kwa sababu nataka kuamini kuna muda unakaa mwalimu anasema namtaka Faisal. Timu inaweza ikasema sisi kwa mahitaji yetu Faisal hapana kwa sababu 1, 2, 3. Kuna muda timu inaweza kusema tunamtaka Mzize. Wakasema yes tunamtaka Mzize labda kwa sababu Jonathan Sowah hatumuhesabu kwa misimu minne au mitatu kuwa hapa. So Mzize anapaswa kuwa hapa kwa sababu tunaona atacheza hapa kwa misimu mitano. Hiyo ni project ya timu, si ndio? Alafu kuna ile mwalimu anasema ili niwe bingwa msimu huu nahitaji X factor, mtu ambaye ataathiri tu misimu miwili au msimu huu, lakini nitamhitaji Mligo kwa sababu atawasaidia kwenye project kwa miaka kadhaa, lakini pia anaweza kuingia kwenye timu saizi. Kwa hiyo kitu ambacho najaribu kutazama kama kocha Fadlu alifanya usajili pasipo klabu ya Simba kuangalia project yao kwamba au wachezaji tuliwasajili wote in case wewe ukaondoka, aina ya project tunao, kundi la wachezaji tunavyoenda sokoni, tunapaswa tukatafute kocha wa aina gani. That's why kuna muda unasikia mwalimu fulani, bonge moja la mwalimu.
Lakini naambiwa ameenda kwenye interview kwenye timu fulani kafeli.
Yeah.
Nakumbuka alikuwa kuna kocha mmoja alifeli Arsenal. Alifeli eneo moja dogo sana before kazi hajapata Unai Emery, kama kumbukumbu zangu zitakaa sawa, kama nikimkumbuka. Unai alipata ile kazi, kocha mwingine ambaye alifanyia interview aliulizwa utatufanyia nini kwenye soka la vijana wakuja kwenye senior team. Kitu ambacho alipresent pale Arsenal akasema no, kwa sababu kuna eneo utashindwa kukutana na sisi, hatuwezi.
Yeah.
Akaja kocha mwingine akafanikiwa. Kwa hiyo ambacho nataka kuangalia hapa leo hii Young Africans amefanya kazi na makocha almost wanne, Folz anakuwa wanne kwa timu hii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuna picha kubwa ukija viongozi wa Yanga wanakuambia sisi tunavyosajili tunaangalia hapa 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 hapa.
Lakini Ibra, yeah. Yeah. Lakini yes, umekiongea kitu kizuri sana. Viongozi wa Simba kuna sehemu ambayo mimi naweza nikawalinda katika hiki kwamba kuna muda unatakiwa uanze na plani ya muda mfupi, rescue the situation. Simba sasa hivi yupo kwenye anasema Simba kuna muda sasa Simba kuna kipindi ambacho yupo anakipitia, ni kipindi ambacho hutakiwi kuwaza kesho kutwa.
For 3 season. Kwa misimu mitatu.
Yupo kwenye kipindi ambacho nifufuke kwanza, niwaze msimu unaofuata nafanya nini.
Hiyo plan ingefanya misimu miwili nyuma, leo singekuwa nafufuka.
Kwa hiyo sasa ndo nasema bahati mbaya, sasa bahati mbaya ni kwamba katika kuwaza huko kuna sehemu wakawa wanakwama, ambako kwenye recruitment ya wachezaji kila msimu ambao walikuwa na rescue kwamba sasa ndo tunataka tu rescue msimu, wakajikuta wanakwama.
Wanakosea.
Wanarudi tena hebu tu rescue msimu huu, wanakwama. Umegusia mfano hapa Young Africans kwamba kwenye mpishano wa kizazi, msimu wa kwanza ambao Yanga anafanya sajili alileta wachezaji wa kurescue situation. Leta Juma Shabani ameshacheza muda mrefu. Wachezi miaka mitatu, anacheza miaka miwili tu.
Weka leta Bangala.
Leta kina Bangala. Hawa wachezi miaka mitatu, miwili tu inawatosha. Leta sijui kina Hali ambaye Hali good enough amedumu.
Amedumu.
Lakini ilikuwa ni project kwamba hebu mlete kwanza hao watu wa rescue situation tuvuke, baada ya hapo ndo tuje tujenge timu. Baada ya hapo tumeona yes, sasa hivi wana timu, lakini ukifumba jicho ona huyu Edmund miaka mitatu atacheza.
Na kutokea pale
Unafumba huyu Chikola Mzize msimu miaka mitatu ijayo watacheza.
Mzize unamuona.
Sasa Simba yupo
Wakina Jobu, kina Baka unawaona bado na misimu miwili mitatu mbele.
kwa sasa hivi kwa hali ambayo Simba alikuwa ameifikia, Simba alikuwa anahitaji kwanza, hebu ngoja msimu ujao nirudi. Baada ya kurudi msimu ujao ndo nianze kupiga projections za miaka inayofuata. Lakini kuna sehemu ambapo viongozi walishakuwa wamekwama. Hasa
Msajigwa Wakanda anachozungumza, inawezekana kitu ambacho kinawatesa Simba ni kutaka kutengeneza timu ya kushinda msimu huo huo. Yaani kuna hapa tunajaribu kuzungumza ni kwamba kukubali kwamba tuna hali mbaya, lakini timu ni kubwa, ipo kwenye pressure ya kushinda. Wanataka ufanye usajili ambao wa kwenda kushinda makombe. Inawezekana changamoto pia iko hapo kwa sababu Wakanda anasema wanataka kufufuka. What if kama wangeanzia nyuma, inawezekana leo wangekuwa wanafufuka ndani ya miaka hii minne. Sio kwamba ni mapema, lakini kwa mazingira yalivyo, Michael hapa anazungumza wana Simba walichokiona kwenye michezo hii miwili. Licha wamefungwa na Yanga, kuna malalamiko yao, lakini in terms of performance unaona hakuna tofauti sana kile ambacho tulikiona msimu uliopita.
Yaani ambacho anakizungumza Wakanda ndio uhalisia kuhusiana na soka la Afrika. Jue mifano yote ulikuwa unaitoa hapo yote ni Ulaya. Hakuna hata mmoja ambao umetoa Afrika.
The modern football, watu wamefanya transformation za uendeshaji wa timu.
Ya, ni kweli, lakini lazima uishi
Na Simba sio na yule jamaa wa scouting yule Mholanzi.
ya Mholanzi.
ni kweli, lakini sasa kuna wakati uliopo ukitaka uadapti zile ambavyo labda anafanya Arsenal mipango ya miaka 10 au 20 ijayo, alafu uje kwa Simba ambaye anashindana na Yanga karibu kila siku kwenye kila kitu, uwezo ukafanikiwa. Inawezekana hata nafasi ya pili ambayo kwa anaipata singeweza kuipata. Kwa hiyo lazima kila siku uishi ili leo niweze kupambana na huyu. Hata Yanga kabla hii miaka 4 ya utawala, ile miaka 4 ambayo alikuwa anahangaika, karibu kila msimu alikuwa anafanya usajili ili nimshinde Simba.
12, 13.
Msimu unaokuja nimfikie Simba. Lakini ikaenda ikaenda mpaka nyakati zikabadilika, ile kikosi cha Simba ambacho kilikuwa kimedumu kwenye ushindani kilivyokuja kufa, yeye ndo akaja kainuka. Kwa hata Simba ataishi maisha haya haya miaka yote mpaka pale ambapo quality ya Yanga itaisha, yeye ndo atapanda.
Atapanda.
Na ndo uhalisia upo hivyo hivyo.
Hawezi kumatch quality. Yaani huwezi kwenda sokoni ukaenda kumatch quality.
Hapana. Haiwezekani kwa msimu mmoja, lazima tu kuna eneo mtatofautiana kwa sababu wewe ndo unajenga.
Mwenzio anavyoboresha wewe ndio unajenga.
Na hii ndio ipo kila eneo ipo hivyo hivyo.
Kwa hiyo mpaka Yanga decline ndio Simba anaweza akasimama.
Yaani mfano wa Simba na Yanga sasa anawafanya Kaizer na Orlando. Wakati Orlando ipo kwenye eneo ambalo anaweza akashinda makombe hata miaka mitatu mfululizo, Kaizer karibu kila msimu wachezaji 12, wachezaji 7. Lengo lake tu amfikie Orlando, amfikie Kaizer. Akajikuta ndio kila siku anarudi nyuma.
Anarudi nyuma. Kocha wa aina gani atawafaa Michael?
Kwa timu, kwa wachezaji waliopo pale.
Haya, Gamondi Nabi, turahisishe maisha.
Si Gamondi au Nabi. Kwangu mimi hapo kati ya Gamondi au Nabi, bora Gamondi.
Bora Gamondi.
Ya, bora Gamondi.
Kwa sababu Gamondi bado ana hasira na Yanga, au sio?
Kwa sababu kitu kingine ambacho wana Simba ambacho wanakipenda au wanapigia kelele.
Simba bana, watu wanataka mpira mzuri. Yaani hapo unaweza ukaleta kocha, timu ikawa inashinda inashinda mpaka mwisho, lakini bado akaondoka au kasikia kelele kwa mashabiki. Watu wanataka ushindi na mpira wauone, mpira mzuri.
Nje ya Gamondi na Nabi kuna kocha mwingine yoyote ambao wanatajwa tajwa mpaka saa hizi? Nabi, Gamondi, kuna mwingine yoyote?
Pep Guardiola, Juma Mgunda.
Ah, huyo maisha hana. Hivi Matola tayari ana leseni na mruhusu?
Ya Matola ana leseni.
Ana leseni. Na mimi
Sina mruhusu saizi.
Yeah, Matola ana leseni, anafaa kabisa kusimamia benchi la ufundi.
Anafaa kusimama kama kocha mkuu na mpaka CAF anasimama.
Anasimama.
Ana cafe.
Ana
Ana CAF ndio walisoma Zanzibar na kina Amorim.
Yeah, ana cafe. Yes. Yeah.
Kama ni kocha wa muda, kama sema ni kocha wa muda.
Nani, Matola?
Sijui anazungumzia kwa nini hawafai, lakini kwenye eneo la kimbinu, su uzoefu, Matola ni bora kuliko Mgunda.
Of course.
Yaani kama
Na huo ndio ukweli.
Na alichokiongea Nsajigwa, kuna siku tushakaa na moja kati ya viongozi wa Simba. Alishaikuitua hii kauli kwamba mnaona, sitamtaja kocha ambaye Matola alikuwa msaidizi wake. Sasa mnaona timu inacheza hivi, Huyo mkuu
Kwa Mgunda. Si Mgunda juzi tu hapo anataka kuficha nini Wakanda? Na hata kuna moja ya kocha wa vijana wa Simba alisema hii yote hii Matola. Na by the way mimi Matola nimemuona
Alisema kocha mkuu ni mhamasishaji.
Hata Lipuli. Kimsingi kabisa hizi zote tunazonaga za Mgunda na Matola. Mimi kwa mujibu wa vyanzo vyangu na story, mashine huwa ni bwana Matola. Na kwa ushahidi kama mtu wa football muda mrefu, ichukue Lipuli ya Amri Saidi. Ile ilikuwa ni akili ya Matola. Yaani Matola alikuwa hana vigezo tu vya kuwa kocha mkuu. Amri Saidi alikuwa yuko pale. Chukua Polisi Tanzania ya Selemani Matola. Angalia aina ya football ambayo ilikuwa inachezwa. Kwa hiyo Matola ni bonge moja la kocha.
Kaka.
Ni eneo tu huwa anazungumza Julio. Kuaminiwa. Tunarejea kuja kusoma maoni ya wadau. Hii ni Kipenga Extra.
Kipenga Extra. Kipenga Extra. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
103.1 East Africa Radio Morogoro.
Together tunawakilisha Star Times zote ndani kupitia ST Swahili. Furahia msimu wa pili wa tamthilia pendwa ya Nice to Meet You kila Jumatatu hadi Ijumaa.